Karibu katika Kumekucha Viwanjani ya West Media. Jina langu naitwa Ahmed Maiye. Leo ni Jumatatu ya Disemba 8, 2025, ikiwa imebaki siku chache kuhitimisha mwaka 2025. Kubwa tunaangazia NBC Premier League ambayo ilinguruma tena wikendi hii katika viwanja kadhaa. Kikosi cha Singida Black Star kilishuka dimbani katika mchezo wa NBC Premier League dhidi ya TRA katika dimba la KMC Mwenge jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulitamatika kwa Singida kubali kichapo cha goli 3-1. Afisa habari wa Singida Black Star Hussein Masanza amesema sababu ya kupoteza mchezo huo ni uchovu wa wachezaji wao.
Lakini ikicheza mechi kubwa kama hivi huwa haitabiriki na ndio kilichotokea leo hii. Lakini tuwapongeze, wamestahili ushindi huu. Wamecheza vizuri na wametumia advantage ya wachezaji wetu kuchoka sana. Kama mlivyoona timu imecheza iko very down. Kwa watu ambao wanaifuatilia timu yetu, hata ukitazama mchezo uliopita dhidi ya Azam FC, timu ilicheza ikiwa very down. Kwa hiyo tuna fatigue ambayo imetucost na lakini sio kisingizio, bado tulikuwa tunafahamu ratiba hii na naamini kocha Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi.
Huyo ni Hussein Masanza, afisa habari wa Singida Black Star. Simba Sports Club ilishuka dimbani katika mchezo wa NBC Premier League mechi ya Mzizima Derby dhidi ya Azam FC katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulitamatika kwa Azam kuibuka kwa ushindi wa goli 2-0. Magoli ya Azam FC ambayo amefungwa na Johnson Kitambala dakika 81 kipindi cha pili na jingine likifungwa na Idris Nado dakika 88 kipindi cha pili. Kocha Florent Ibenge amesema ushindi ni mzuri kwao, unaita morali kwa wachezaji.
We were more suppression and enough time I change a bit the system and we were confident. We talk, we were confident we can.
Huyo ni kocha wa Azam FC Florent Ibenge. Na afisa habari wa Azam FC Zaka Zakaria baada ya mchezo kutamatika ameongea kwa furaha kubwa.
Sasa yeye anajua yeye, sasa mimi rangi wake mimi siwezi kujua, ila kama kutukuta limetukuta tupata point tatu basi inatosha.
Ile picha pia unaizungumziaje?
Mtandaoni ni ya kweli? Picha gani?
Alosema wewe ndo yule na utoe milioni 10 zake ulizomwahidi.
Kwani katika ile picha nani ni nani pale? Kuna watu mimi hata mmoja pale simjui yote.
Huyo ni afisa habari wa Azam FC Zaka Zakaria. Baada ya mchezo kutamatika, baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wamepeleka lawama kwa uongozi wa klabu hiyo. Hiyo ni hali halisi ya mashabiki wa Simba Sports Club jana baada ya kupoteza mchezo. Na mchezo mwingine wa NBC Premier League uliunguruma tena pale jijini Tanga katika dimba la Mkwakwani kati ya wenyeji Coastal Union dhidi ya Dar es Salaam Africa, mchezo ambao ulitamatika kwa Dar es Salaam Africa kuibuka kwa ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Prince Dube dakika za jioni kabisa, dakika 87 kipindi cha pili. Na afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Africa Ally Kamwe ameelezea ugumu wa mchezo huo.
Tumepata pointi tatu, pata goli moja muhimu, tumepata pointi tatu muhimu. Namshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini tunakwenda kwenye mapumziko. Viongozi wanayo muda wa kutosha sasa wakiwa wamerelax kufanya tathmini ya kutosha ya timu, kama kuna haja ya nyongeza kwenye dirisha dogo wafanye maboresho, turudi kuwa imara Januari inshallah.
Coastal waliamini watapata alama moja, lakini sivyo bahati, wameondoka kichwa chini miguu juu hapa.
Coast ni wanaume, wamecheza mpira mzuri, wamecheza mpira mzuri sana, na ambacho Coast nawapongeza leo hawakujiangusha hapo kucheza mpira. Sio timu ambayo ilikuja hapa kwa kutafuta.
Ni afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Africa Ally Kamwe. Tumefikia tamati ya Kumekucha Viwanjani kwa siku ya leo Jumatatu. Jina langu naitwa Ahmed Mai, tukutane wakati mwingine. Na kusita usahau kusubscribe, kushare, kulike na comment hapo chini ili wa kwanza kupata update zetu.